Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wetu, mpenzi msikilizaji wetu, karibu tena katika wakati mwingine tuweze kupata faida kabisa iliyokubwa kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kilichopita tuliweza kumzungumzia aina ya sheitani anaitwa Subiani. Tukaeleza kwamba ana dalili, japo tulieleza kwa uchache, ana dalili nyingi, anatengeneza maradhi katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini watu wengi wamekuwa wasijue nini sasa cha kuweza kupata msaada kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo watu wengi wamekuwa wakielezea mashaitani, lakini sasa mwisho anakuwa hatupati solution ni nini kuweza kutatua sasa ile shida ambayo imetokana na mashaitani mbalimbali. Tuliweza kumwelezea Subiani katika kipindi kilichopita na tukaahidi kwamba tutaeleza dawa yake ni nini. Wewe ambaye unasumbuliwa na aina ya shaitani anaitwa Subiani. Kumbuka kwamba majini hawa, kila aina ya shaitani mmoja ana aina ya tiba yake. Huwezi ukachukua tiba ya Subiani ukaenda kumtibu jini anaitwa Umulaili. Huwezi ukachukua tiba ya Umulaili ukaenda kumtibu mtu anasumbuliwa na jini anaitwa Finus. Huwezi ukatoa jini Finus tiba yake ukaenda kumtibu mtu ambaye anasumbuliwa na shetani anaitwa Jalush au Shaluosh. Huwezi ukatoa tiba ya Jalush ukaenda kumtibia mtu anasumbuliwa na shetani anaitwa Hima binti Rahima. Hawa wote ni katika mashetani, wako wengi sana. Kwa hiyo kila mmoja ana aina ya dawa yake. Kwa ufupi huu, kwa muda huu, hebu sikiliza vizuri, ambaye una dalili za shetani anaitwa Subiani, tiba yake ni nini kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa zake ama tiba yake kwa uwezo na idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kutafuta dawa ya kwanza. Tafuta dawa inaitwa Kulnjan. Nenda katika madawa ambao wanauza dawa za asili au madawa ya kisuna, tafuta dawa inaitwa Kulnjan. Ukiipata hii walau upate nusu kijiko au kijiko kimoja, inaitwa Kulnjan. Lakini pia tafuta dawa inaitwa Turfahurjin, Tufahurjin, utapata pia kijiko kimoja. Lakini tafuta dawa inaitwa Habat Sauda, Habat Sauda ya unga, zote hizi ziwe za unga, kijiko pia kimoja. Lakini nenda katika maduka ya dawa za kisuna, tafuta dawa inaitwa Msaka Uchawi, Msaka Uchawi, pata kijiko kimoja. Lakini pia tafuta dawa ambayo inaitwa Kuzbala au Kazbala, hii pia upate kijiko kimoja. Inshallah dawa hizi zote ziwe za unga. Lakini dawa nyingine ambayo pia itakusaidia, tafuta dawa inaitwa mkunazi. Mkunazi au msidri ni dawa maarufu kabisa mkunazi, lakini utatafuta na mronge au moringe, mronge au moringe. Hizi zote kwa pamoja kijiko kimoja kimoja utazichanganya pamoja. Baada ya kuzichanganya pamoja tayari zitakuwa zimekamilika. Pia utakuwa ni mwenye kusomea dua, na miongoni mwa dua ambayo utakayosomea basi jitahidi kusoma Surat Ikhlas 3, utasoma Surat Nas 3, utasoma Surat Falaq 3. Hizi zote kisha ukishakuwa umezisomea sura hizi tatu mara tatu tatu, basi hii dawa utakuwa mchanganyo huu sasa ushakuwa mchanganyo. Baada ya kusomea dua hii, basi inshallah utakuwa unachota kijiko kimoja. Baada ya kumepata mchanganyo huu, kijiko kimoja weka kwenye maji glasi 2.5, weka jikoni, kisha utachemsha. Baada ya kuchemsha pamoja, itaiva vizuri, itabaki glasi kama 2. Baada ya hapo, asubuhi utakunywa glasi moja na jioni utakunywa glasi moja. Kesho yake tena utachemsha hivyo hivyo, asubuhi unakunywa glasi moja na jioni unakunywa glasi nyingine. Lakini kwa yule ambaye atakuwa na ujauzito, basi yeye atashauriwa kunywa nusu glasi. Baada ya kuchemsha glasi zote mbili, na atakuwa anatumia nusu glasi asubuhi na nusu glasi jioni. Ile nyingine glasi moja itakuwa haina kazi tena, atatumia, itakuwa haina kazi tena. Kesho yake anachemsha, atumie hivi ndani ya siku 21 au ndani ya siku 33. Inshallah Mwenyezi Mungu atakwenda kukondoshea maradhi yanayotokana na Subiani. Inshallah hujaelewa kwa mawasiliano zaidi, basi utapata mawasiliano hapo kupitia chini ya video yako inshallah, chini ya clip hiyo utapata inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.